Na huko mkoani Tabora tunaelezwa kwamba watu watatu wamefariki dunia na wengine 9 wamejeruhiwa baada ya gari aina ya Noah yenye namba za usajili T739 ASS iliyokuwa ikitokea Nzega kuelekea kata ya Mwantundu wilaya ya Nzega kupasuka tairi ya nyuma kutokana na mwendo kasi. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 6 mchana ambapo waliofariki wametambuliwa kuwa ni Kadushi Kashimba, Aziza Salome na Mwanankomi Funuki, wote wakiwa ni wakazi wa Nzega. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti zaidi.
Ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Itilo wilayani Nzega, ambapo baadhi ya majeruhi wanaeleza hali ilivyokuwa.
Sisi tulikuwa tumekaa nyuma, wengine wale wa mbele katikati wakawa wanasema ongeza mwendo dereva, ongeza mwendo. Kulikuwa na magari tena mawili yanakuja nyuma. Baadaye sisi tulipoteremka tu ile mteremko, tukasikia tu ile gari inafanya.
Kwa unajua tuko wengi kwenye gari, wengine anashabikia, mwingine anasema usiendeshe sana, mimi nikawa nawazuia.
Tukakamata lami, tunakimbia, nyingine iko gari nyuma. Nasikia kuja kushughulikia tu gari inazunguka, tunashanguka na kuanguka.
Mkuu wa wilaya Nzega Godfrey Ngupula amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Hii gari ilikuwa inatokea huko na imetokea kwenye eneo la Itilo na imeua watu wawili hapo hapo na mmoja ameenda kufia hospitalini. Kwa jumla ambao wamefariki ni watu watatu. Kimsingi ni ajali ya kusikitisha.
Aidha, majeruhi hao wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Nzega, huku miili ya marehemu ikiwa imehifadhiwa hospitalini hapo.
Kati ya majeruhi 9, mmoja tu ambaye anaonekana yuko serious, lakini kati ya wale 8 wanaendelea vizuri na wako wodini wamelazwa na matibabu yanaendelea vizuri.
Kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.